Ni ziara ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa Mjini Magharibi Unguja ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa, ambapo anatembelea maeneo mbalimbali ya mkoa huo kuangalia hali halisi ilivyo kama ambavyo anavyoeleza.
Safari hii lengo lake hasa la kutumia leo usafiri huu wa helikopta kutembelea mkoa wetu ni kuangalia maeneo yetu kama ilivyo utaratibu. Kamati ya usalama, nikiwa mimi mwenyekiti mkuu wa mkoa huu, nina wajibu mkubwa au tuna wajibu mkubwa wa kuangalia maeneo yetu haya, kukagua katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu unabaki kuwa katika mikono salama. Sasa leo moja kati ya zoezi kubwa ambalo tumelifanya ambalo huko siku za nyuma halikuwahi kufanyika, kama tunavyosema kwamba tumezoea tunafanya masuala ya investigation ya mkoa wetu na kutembelea, lakini tunatumia mara nyingi usafiri wa gari katika kutembelea ama kwa miguu kupenya katika chochoro hizi. Lakini tukumbuke kwamba sasa hivi dunia imeturahisishia, tukaona sasa pamoja na hiyo lakini mjini sasa tubadilike kidogo, tutafute sasa usafiri ambao utatusaidia kuangalia kwa kutumia kupitia angani kuona mkoa wetu mzima. Kama unavyojua mkoa huu ni mkubwa, una population kubwa ya watu 893,160 na si watu kidogo. Lazima hatuwezi kuwamaliza kwa kupita tu na tukaona maeneo. Kwa hiyo moja kwanza ilikuwa dhamira ni kuukagua mkoa wetu kiusalama. Tumeweza, lakini pia si tu kuangalia kiusalama, lakini kiuchumi pia tunaweza, tumepata pia kuona na tuone namna gani, wapi tunaweza tukawekeza, wapi tukaruhusu watu waweze kufanya mambo ya maendeleo. Pia hilo lilikuwa ni moja wapo, lakini pia kijamii, namna watu wanavyofanya shughuli zao, hilo nalo ni jambo la msingi, kwa sababu wamo baadhi ya watu unaweza ukaona kabisa wana ujenzi wenyewe, pengine wamejenga kwenye maeneo hatarishi, lakini pia unaweza ukakuta kuna watu wanafanya biashara zao, tumewaona humo kwenye wakati tunatembea, lakini unaona kabisa haya maeneo si, lakini kuna nyumba ambazo tumezikuta mito ile imejaa maji yanakaribia majumbani, yani unaona zile namna. Lakini tumekwenda mpaka kwenye mipaka yetu huko, tumeona baina ya sisi na mkoa kusini na sisi na mkoa kaskazini, tumejaribu. Kwa hiyo dhamira kubwa hasa ilikuwa ni hiyo, lakini tumepata pia kujionea mambo mengine baada ya kukagua na visiwa vyetu hivyo. Tumetembelea na visiwa pia. Kama unavyojua sasa hivi Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaalika watu kutoka nchi mataifa mbalimbali kuja kuwekeza Zanzibar ni njema, atakaye aje. Sasa hii tunatakiwa sisi viongozi wasaidizi wake ndani ya mkoa kupitia kamati zetu tuishi kwa hayo maono ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Anapo invite watu kuja kuinvest katika mikoa yetu, manake na sie tuwe na readiness, utayari wa kutengeneza hayo mazingira na kuyacheki hayo mazingira ambayo yeye amewaalika. Kwa hiyo leo tumepata pia kuangalia maeneo hayo ambayo viko visiwa ambavyo nafikiri katika visiwa vingi vilivyopo ndani ya Zanzibar hii, mkoa Mjini Magharibi umesheheni visiwa vingi. Tumetembelea Chumbe, Safari Blue huko, lakini tumekwenda mpaka Sea Cliff, lakini tumekwenda Bawe huko na maeneo mengine mengi tumetembelea. Kwa ufupi ni kwamba tuna jambo sasa sisi kama kamati ya usalama katika tulio observe na tuliofanya observation nayo ni kwamba tunaweza kwenda kuishauri serikali kuu sasa.
Pia tunashukuru kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, RPC na RCO. Kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais alitupa kibali cha kufanya shughuli zetu katika kisiwa cha Zanzibar. Hapo nyuma nadhani ilikuwa changamoto kidogo, lakini katika kufanya hizi shughuli zetu tunafanya shughuli za kitalii, tunafanya shughuli za uokoaji wa wageni wakitokea emergency yoyote, tunafanya air transfer ya wageni kutoka airport kwenda mpaka hotelini. Lakini pia kama hii ziara iliyofanywa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ziara ya kufanya doria ya security. Kwa hiyo kwa nafasi hii, kwa niaba ya State Aviation tunashukuru sana. Kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema, ameiona usalama wa kisiwa na nchi kwa ujumla, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii, maanake ile sera ya uchumi wa buluu inakwenda kusimamiwa zaidi na kutekelezwa zaidi.